Wa kata Ngamiani Kusini, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Tanga. Tupo kwenye ofisi ya Chama cha Wananchi CUF wilaya ya Tanga, ofisi mpya kabisa baada ya kuachana na ile ofisi iliyokuwa na mvutano na watu wa ACT na Chama cha Wananchi CUF. Tupo kwenye ziara ya chama ya wabunge wa CUF ambayo tumeanzia kwenye mkoa wetu wa Tanga tarehe 27 wilaya ya Muheza na vijijini na vitongoji vyake vyote. Lakini pia tarehe 28 tumeingia katika wilaya ya Pangani na vijiji na vitongoji vyake vyote. Tarehe 29 tumeingia wilaya ya Mkinga na vijiji na vitongoji vyake vyote. Tupo katika zoezi la kuangalia uhai wa chama chetu. Tunafungua matawi, tunawapa kadi wanachama wapya, lakini vile vile pia tunatembelea maskani. Pamoja na hilo, tumeongozana na wabunge wa Chama cha Wananchi CUF wafuatao. Tunaye Kiza Mayeye, mbunge wa viti maalum kutoka Kigoma, tunaye Rukia Kasim kutoka Pemba Kusini, tunaye Mheshimiwa Katani A Katani kutoka Tandahimba, lakini tunategemea kumpata vile vile karibuni anaingia hapa Rehema Migila kutoka Tabora, tutampata pia Bobali kutoka jimbo la Mchinga, lakini tutampata Bwege kutoka jimbo la Kilwa Kusini, tutampata Vedasto Ngombale Mwiru kutoka jimbo la Kilwa Kaskazini. Tupo katika uhai wa chama. Pia tunaye mbunge wa viti maalum kutoka Dar es Salaam Zainabu Mndolwa ambaye tunaye hapa, tuko katika ziara hii. Ni katika kuhakikisha kwamba chama cha CUF hakijakufa, chama cha CUF kipo hai, isipokuwa tu ACT ambayo hawana nguvu na wala hawako Tanga, wanataka kutuvurugia programu ya upinzani katika jiji la Tanga. Hakuna asiyojua upinzani Tanga ni CUF na Chama cha Mapinduzi, na hilo nalithibitisha kwenye uchaguzi uliofanyika mwaka 2010. Mimi nilipata kura 26,432, CCM wakashinda uchaguzi. Lakini kwenye uchaguzi uliofuatia wa mwaka 2015 mpaka mimi nikashinda, CCM ilikuwa ni ya pili, mimi nikawa ni wa kwanza. Kwa hiyo huo ni ushahidi kwamba Tanga ni CUF na CCM, na ushahidi kwamba CUF inakubalika. Sisi tulipata madiwani 15 kwenye kata 27 wa kuchaguliwa, CCM wakapata madiwani 12. CUF tukapata viti maalum watano, CCM wakapata viti maalum watatu. Huu ni ushahidi kwamba CUF ngome yao ni Tanga mjini na vijijini na kote. Hili halina ubishi. Wapo wanawadanganya watu kwamba eti CUF inakufa, lakini CUF haifi. Tunakabidhi kadi kwa wingi. Leo tunategemea kufungua matawi zaidi ya 30. Tunategemea kuwapa kadi zaidi ya watu 4,000 watapokea kadi kujiunga na chama cha CUF. Na pia tunatarajia kupokea kadi za watu wengine wa vyama vingine ambao wao nao wanatoka kwenye vyama vyao wanaingia kwenye chama cha Wananchi CUF. Kwa hiyo huo ni ushahidi kwamba CUF iko imara, CUF ipo, na ushahidi ni matawi yanafunguliwa, wananchi wanajiunga na chama chetu cha Wananchi CUF, watapokea kadi, na vijana, wazee na akina mama wako tayari, na huko tunakokwenda tunasubiriwa kwa hamu.
Na jumla ya matawi mangapi ambayo yanaweza kazinduliwa siku ya leo?
Matawi yalikuwa yamepangwa yafunguliwe matawi 30.
Okay.
Lakini kutokana na muda tumesema tuweke angalau kwanza 20.
Na muda.
Tutaangalia ratiba na time inavyotupeleka.
Okay.
Ikiwa tutakuwa na muda basi tutafungua matawi yote 30. Lakini hapo hapo yapo mengine baada ya kuona hamasa hii nao wamejitokeza wanataka kufungua matawi, lakini kwa sababu tuna uongozi huu wa kitaifa hatuwezi tukaepuka ile itifaki, lakini tutaangalia mazingira na tuambiaje. Hiyo ndio hali halisi. Hapa tuko katika chama cha Wananchi CUF, ofisi mpya ya wilaya ya jiji la Tanga, lakini vile vile pia tuko na wanachama, tupo wajumbe wa kamati ya utendaji, wapo wenye viti wa matawi, wapo wenye viti wa kata, wapo makatibu wa matawi, wajumbe wa kamati tendaji na wanachama wengine kwa ujumla.
Shukrani sana.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapana njia, walisema wa zamani.